Tena katika kukujuza taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani, jukumu ambalo niko nalo ni kukuletea yale yote ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji ambaye alishawahi kuchezea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, si mwingine ni Clatous Chota Chama ambaye anahusishwa kurejea ndani ya klabu hiyo na kuweza kuleta yale ambayo Simba wamekuwa wakiyatarajia. Lakini kutokana na tetesi mbalimbali ambazo zimekwisha kuendelea na ambazo zinaendelea kwa ujio wa mchezaji huyu, yeye mwenyewe ameamua rasmi kufunguka yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba you are just twisting stories here. Tanzania peoples are not fools for you to play with anyhow like toys. Just learn to be credible and stop posting fake stories. People will follow you and like you for who you are, not what you post. Do not play with people's lives. You just wake up and post fake news. Learn from others, well-known bloggers. You are only posting nothing but the truth. Simple. Haya ni maneno ya Clatous Chota Chama mara baada ya kuweza kuona katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa hajaweza kusema kile ambacho ni nani ameweza kumwandikia hicho ambacho ni kuhusiana na story ambazo sio za kweli na ambazo hazina mantiki kwa Watanzania, lakini akaweza kusema Watanzania sio fools kiasi hicho. Tunaweza kusema kwa neno hilo ambalo tutapunguza ukali wa maneno kwa Kiswahili. Lakini pia akaendelea kusema kwamba usiandike kitu ambacho sio sahihi kwa kuwadanganya Watanzania. Watanzania wanauelewa na wanajua kipi ambacho wanapaswa kukifanya. Utaishia kupata likes kwa kupata taarifa hizo za uongo, lakini pia usicheze na Watanzania ambapo wanaweza kukufundisha mengi na kuweza kusema kuna blogs mbalimbali ambazo wanaposti taarifa ambazo ni za kweli na ambazo ni za uhakika. Chama ametoa uvivu kwa mwandishi mmoja wa nje ya nchi ambaye anasambaza habari za uongo kuhusu yeye. Huyo ni mwandishi ambaye ni kutoka nje ya nchi. Unajipinda tu hadithi hapa. Watanzania sio wajinga kwa wewe kucheza na yoyote jinsi kama toi. Jifunze tu kuaminika na acha kutuma hadithi za uongo, watu watakufuata tu, na kama wewe kwa jinsi ulivyo sio unachochapisha. Fanya usicheze na maisha ya watu. Unaamka tu na kuposti. Chukua habari, jifunze kutoka kwa wengine vizuri, kwa blogu wanaojulikana, uchapishi chochote ili isipokuwa uongo tu. Haya ni maneno ambayo nimeweza kuyatafsiri kuhusiana na taarifa ambayo ameweza kuiandika Clatous Chota Chama mara baada ya kuweza kutafakari na kuweza kuzungumza yale ambayo yanaendelea kuhusiana na taarifa za uongo ambazo zimeandikwa na nchi na mwandishi kutoka nchi nyingine jirani kuhusiana na yeye kurejea Tanzania. Ameona atoe uvivu kwa hili ambalo limeendelea kutapakaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan yeye kuhusishwa kuweza kurejea katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, huku akiendelea kusisitiza kwamba Watanzania hawapendi taarifa za uongo uongo, hususan katika masuala mazima ya kimichezo. Hayo ndio maneno ya Clatous Chota Chama mara baada ya kuweza kugundua taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kuvujishwa, sio taarifa rasmi au sio taarifa zenye ukweli ndani yake, akaamua kutoa uvivu. Hii ni mara baada ya kuweza kujumuishwa kwa taarifa mbalimbali, au hii ni mara ya pili Clatous Chota Chama akiweza kukanusha swala hili ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan yeye kuweza kujumuishwa katika kurejea katika sehemu mbalimbali katika vilabu mbalimbali. Lakini pia nikukumbushe katika siku za nyuma kabla ya posti hii ya leo kuweza kutaradade katika sehemu mbalimbali za kijamii, aliweza kuandika tena kipindi cha nyuma kwamba kiungo mshambuliaji huyo wa RS Berkane aliweza kusema kwamba sijui kwa nini watu wanaandika stori kubwa za uongo kama hizo. Hakuna ukweli kuhusu hilo. Mimi bado ni mchezaji halali wa RS Berkane. Alikuwa akiendelea kutoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea kuandikwa, taarifa ambazo sio rasmi kuhusiana na yeye kuweza kuondoka katika klabu hiyo. Kikubwa zaidi, watu waendelee kututazama na kutufuatilia, tutaendelea kuwafahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha.